Umma wako. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii aya ilimfanya akatokwa na machozi. Maana yangu nini, ndugu zangu katika imani, ni kwamba waweza ukawa unajua kusoma Qur'ani vizuri, unajua tafsiri ya ayati mbalimbali, ahadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini suala la kukumbushwa lina nafasi yake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anafika mahala anakaa na yeye asomewe Qur'an na akumbushwe kitu katika Qur'an. Ansa kama tansauna, kama ilivyothibiti katika hadithi, mimi ninasahau kama nyinyi mnavyosahau. Mtume anawaambia maswahaba wake, alipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni swala la asr, ameswali rakaa tatu kwa kusahau. Alipokumbushwa baada ya kurekebisha swala hii kwa kuleta rakaa aliyokuwa ameiacha na kuleta sijdatu sahau na akatoa salamu, aliwakumbusha Waislamu, mimi nasahau kama nyinyi mnavyosahau. Fa idha nasitu fadhakiruni, nikisahau basi nikumbusheni. Na hii ni kwa nini? Ndiyo kazi kubwa ya Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anamwambia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fadhakir, basi kumbusha Muhammad. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hizi fadhakir zimekuja nyingi sana, kwamba anaamrishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akumbushwe, akumbushe. Wanaokumbushwa si watu ambao hawajui. Naweza ikawa unajua lakini umeghafilika, umesahau. Kwa kupitia kukumbushwa ukakumbuka. Ndugu zangu katika imani, leo ningependa tukumbushane juu ya hikma ya kuumbwa sisi wanadamu. Kwa nini Allah ametuumba? Limadha khalaqana Allahu, kwa nini Allah ametuumba? Laweza likawa jambo hili la mtu kuwepo hapa duniani akalichukulia ni jambo la kawaida jepesi tu, akawa ana mengi anafanya mambo ambayo hayana kheri yoyote ndani yake. Lakini ndugu zangu, katika mambo ya msingi tunatakiwa kila wakati kurudi katika lengo lililompelekea Allah tabaraka wa taala kutuumba. Na hili ameliweka mapema sana ndani ya Qur'an katika mwongozo wetu, ambapo la raiba fihi, hauna shaka yaliyo ndani yake Qur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ni katika surati Dhariyat aya 56 mpaka 57, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Aya maarufu sana hii, sikuwaumba majini na wanadamu illa waniabudu. Ma uridu minhum min rizqi, sihitaji kutoka kwao riziki yoyote. Wama uridu an yut'imun, na wala sitaki wao wanilishe mimi. Inna Allaha huwa arrazaqu dhul quwwati almatin, hakika Allah yeye ndio mwenye kuruzuku na mwenye nguvu madhubuti. Hii 56 na 57 surati Dhariyat, Allah tabaraka wa taala aliyetuleta hapa duniani na tukakuta kila kitu tayari kipo, anatuambia mapema malengo ni hayo. Sikuwaumba wana majini na wanadamu illa ni waniabudu, illa liyabuduni ay yuwahiduni, wanipwekeshe mimi tu, waniabudu mimi tu, ndio malengo yake. Lakini pia tunaweza tukapata tabu kwamba kumwabudu Allah ndio tumeumbiwa sisi, kwa maana ya kuswali, kwenda hija, tusubiri Ramadhani ikifika tufunge. Kuna baadhi ya Waislamu wanatafsiri neno ibada katika mambo machache ambayo vidole vya mkono mmoja vinaweza visitimie, kwamba ni mambo moja, mbili, tatu, haya ndiyo ibada. Na pia jamii inamlaumu mtu hasa na kumsema vibaya, siku hizi fulani ameharibika sana. Kwa nini? Sema ameacha ibada. Haraka haraka ukisikia neno hili, jamii ilivyozoea, unafikiria ameacha kitu gani huyu mtu? Ameacha kitu gani? Ameacha kuswali. Siku hizi hana ibada kabisa, yupo yupo tu.
Kwa maana haswali. Ya subhanallah, sala ni katika ibada kubwa miongoni mwa ibadati, lakini sio ibada kwamba akiacha mtu hiyo kaacha ibada. Hapana, kaacha ibada ni mtu gani na ibada ni kitu gani kikiachwa? Wanachuoni wetu walillahi alhamd, ahli sunna wal jamaa wametu.